بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ما هي الأسباب التي تحول دون القناعة؟ Ni zipi sababu ambazo zinamzuia mtu kutokukinai? Almawani, vizuizi, allati tamna'u almuslima min hadha alkhuluq, venye kumzuia muislam kwenye tabia hii. Ashara ila dhalika almawardi aidan, ameashiria katika hilo al-Imam al-Mawardi aidan, dhakara al-asbab allati tamna'u al-qana'a bilkifaya, ametaja sababu zenye kuzuia mtu kukinai, amezitaja katika hali ya kujitosheleza. Fi kitabihi Adabu Dunya wad-Din dhakara ba'd al-asbab allati tamna'u al-qana'a, ametaja baadhi ya sababu zenye kuzuia mtu kukinai. Wa minha, na miongoni mwazo, qala, akasema munaza'atu shahawati, ni mtu kuvutwa na kuchukuliwa na yale matamanio, allati la tanalu illa bi ziyadati almal wa kathrati almadda, jambo ambalo hayo matamanio hayapati inachokitaka ila kwa kuzidisha mtu mali na kuwa na vitu vingi. Fa idha naza'athu shahwa, anapovutwa mtu na yale matamanio, ikawa nafsi yake imetamani kisha ikamvuta nafsi katika hilo, talaba min almali ma yusiluhu, basi atatafuta mali ambayo itakayomfikisha kwenda katika yale matamanio ya nafsi yake. Idhan shahawatu linsan tunazi'uhu wa tahulu bainahu wa baina alqanaa, kwa ajili hiyo matamanio ya mwanadamu yanamvuta na kuzuia baina yake mtu na kukinai. Namkuta mtu hakinai kwa sababu nafsi yake imepambwa katika jambo la kuendea matamanio ya moyo wake juu ya kupata wingi wa mali bila kuchunga halali au haramu. Aidan min alasbab allati dhakaraha an yatluba az-ziyada wa yaltamis al-kathra liyasrifaha fi wujuhi alkhair. Anasema miongoni mwa sababu ambazo amezitaja ni mtu kutaka ziada na kutafuta wingi ili apate kuzitumia katika njia za kheri. Kwa hiyo anaitaka ziada, wayaltamisu alkathra, na anatafuta sehemu za wingi, liyasrifaha fi wujuhi alkhair, anaitafuta kwa wingi ile mali ili apate kuitoa katika njia za kheri. Yataqarrabu biha fi jihati albir, akawa anajikurubisha kwa Allah kuitoa mali hiyo katika njia za khairi na njia njema. Yastani'u biha alma'ruf, anazitumia katika mambo mema, anazifanyia mambo mema. Yughithu biha almalhuf, akawa anamsaidia yule aliyofikwa na matatizo. Fahadha a'dham, huyu ameipa udhuru nafsi yake, ameiondosha katika kile kizuizi cha ukinai. Wa bilhamdi ahra wa ajdar, na kuhimidiwa Allah anastahiki zaidi na ni jambo linalofaa zaidi. Mattaqa alharam washubuhat, midamu atakuwa anajikinga na mambo ya haram katika mali hiyo na mambo ya shubha. Wa anfaqa fi wujuhi albirr, na akaitoa mali yake katika njia ya wema. Qala hafidhahu Allah ta'ala, min alasbab allati tahulu duna alqana'a, miongoni mwa sababu ambazo zinamzuia mtu kutokukinai, ayatluba ziada, ni kutaka ziada, kuhangaika kuisaka ziada ya mali. Yaktani almal, akawa mtu anaikusanya kusanya na kuichuma mali, liyaddakhirahu liauladi, ili apate kuilimbikiza kwa watoto wake. Wayakhlufuhu liwarathatihi, na aibakishe kwa warithi wake, ishfaqan alaihim, anasema anaibakisha kwa warithi wake kwa kuonea huruma wao, min kalhi talab, kutokana na ugumu wa kutafuta, maisha yamekuwa magumu, su almunqalab, na ule ubaya wa marejeo, kwa maana mambo yatakuwa magumu mbele, maisha yamekuwa magumu, uchumi umeanguka. Wa hadha yaqul, na huyu anasema hadha shaqiyun yajma'uha ma'khudhun biwizriha, huyu muovu huyu anaikusanya hii mali, halafu itachukuliwa mali hiyo kwa kuzingatiwa ule yani mzigo wake. Yani huyu anakusanya mzee, kuhesabiwa juu ya mali ameichumaje ni juu la jukumu lake mzee, kwa sababu ndio alikusanya kwa watoto wake. Watoto watapoirithi Wataulizwa wameitoaje, hawataulizwa wamechomaje. Kwa hiyo huyu ni shaqi, yajma'uha, anaikusanya mali hii, ma'khudhun biwizriha, inachukuliwa pamoja na ule mzigo wake zambi. Qad istahaqqa al-lawm min wujuhin la takhfa ala dhi lubbin minha su'u dhannihi. Huyu mtu aliyofanya hivi anasema mimi bwana tayari nishapata cha kunitosheleza katika dunia, sasa hivi nawakusanyia watoto wangu waishi miaka 20, miaka 30 mbele, na wekea vizuri, anatafuta ziada katika njia anazofahamu mwenyewe ambazo Allah pengine haziridhii njia hizo. Huyu amestahili kulaumiwa kutokana na zile njia ambazo hazifichikani, la takhfa ala dhi lubbin, hazifichikani kwa mtu mwenye akili kwamba njia anazozitumia sio sawa. Minha suu dhannihi bi khaliqi, miongoni mwazo ni mtu kumjengea dhana muumba wake, annahu la yarzuquhum illa min jihatihi, kwamba hawa watoto atapokufa yeye hato waruzuku Allah isipokuwa kupitia kwake yeye. Wa minha qala, na miongoni mwazo pia akasema Al-Mawardi rahimahullah, athiqatu bidhalika ala waladihi, mtu kujiaminisha kwa jambo hilo kwa mtoto wake, maana waibi zamani wa masaibi, pamoja na yale ambayo yanaingia katika nyakati na misiba yake. Inawezekana mtu akamwandalia mwanae kila ambalo linastahili kubakia katika dunia, lakini akaja majanga, watu wakaibiwa, majanga ya mvua au maafa au vitu vikapotea, watu wakamuibia. Almuhimu yakaja katika nawaib na masaib ya dunia, majanga na mabalaa ya duniani. Kadhalika akasema ma hurima, kile alichonyimwa mtu huyo ambaye mwenye kuwaza mambo hayo na kufanya jitihada hiyo, alichonyimwa min manafi malihi, katika manufaa ya mali yake, wasuliba min wufuri halihi, na kuporwa kuchukuliwa ule uharaka wa hali yake. Yani mtu ambaye anakuwa yeye mwenyewe ile mali yake hajaitumia katika njia nzuri. Wama lahiqahu min shaqa'i jam'ihi, na yale yaliyomkumba mtu huyo katika tabu ya kuikusanya kwake mali hiyo. Wanalahu min anai kaddihi, na alichokipata katika ugumu wa kuichoma kwake. Hatta sara sa'iyan mahruman wajahidan madhmuman, mpaka akawa ni mtu ambaye mwenye kukusanya mali hali ya kuwa amenyimwa kuitumia mali hiyo yeye mwenyewe, tena mwenye kupambana katika hali ya kusemwa vibaya. Wama yuakhadhu bihi min wizri, na yale ambayo anapatilizwa nayo katika mzigo wake dhambi hizo, wa athamihi, na madhambi yake, wa athamihi, na madhambi yake, wa yuhasabu alayhi min tabi'atihi wa ijramihi, na akawa anahesabiwa mbele ya Allah kutokana na yale yenye kupatikana kwa mali hiyo na zile dhambi zake mali hiyo. Hadhihi dhakaraha athar liman yatlubu ziyada wa yaktani al-amwal wala yaqna bima indahu. Hadhihi dhakaraha, ameyataja haya al-Imam al-Mawardi, athar, hadhihi dhakaraha athar liman yatlubu ziyada, hadhihi dhakaraha athar, hizi ndo athari alizozitaja liman yatlubu ziyada, kwa yule ambaye mwenye kutaka nyongeza, yani kishapata yeye mwenyewe akawa anahitaji nyongeza, wa yaktani al-amwal, akawa anajikusanyia na kufuga mali, wala yakna bima indahu, na wala akawa hatosheki kwa kile ambacho yuko nacho. Yatlubu ziyada bilmal wa iqtinai al-amwal yadkhiraha li auladihi, akawa anataka ziada ya mali na kuweka ile mali ili kuilimbikiza, akawa ameifugafuga mali kuilimbikiza kwa watoto wake na kuweka. Wangapi katika watu wana mali za kuwatosheleza mpaka kufa kwao, bali pengine majukumu waliokuwa nayo walioyaacha wanasimamiwa mpaka kufa kwao, lakini ndio hizi unaweza ukawakuta ndio ambao wenye kuhofia maisha, ndio ambao hawalali, hawana raha, wakwambia mimi kizazi changu, mimi watu wangu, mimi kadha. Soma katika sira za masahaba wale ambao walikuwa ni khulafa ar-rashidin, walipokuwa wakifa ile tarika wanawaachia watoto wao, hawakuwa na wasi kwamba riziki zao watoto hao, midamu atamcha Allah, midamu amekuja katika ulimwengu, riziki yake mja ipo. Kwa hiyo mtu asimdhanie dhana mbovu Allah azza wa jalla, kama kumwandalia kumnunulia kiwanja, kumwekea mtoto, mambo ambayo yapo kawaida, pengine kwa ajili ya maslahi na kumsaidia katika, lakini ikawa sasa mtu kisha kusanya chake anahangaika na tafuta cha mwanawe mmoja baada ya mwingine, kuhakikisha kwamba mtu huyo hatokana njaa wala hatotaabika. Ila atakikana mtu kumwandaa mtoto huyu katika kumjua Allah azza wa jalla.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo halitakikani kwa Muislamu kuwa nalo katika hali hiyo. Muislamu atakikana Afanye juhudi iliyotakikana na Allah juu ya kuwalea watoto wake. Falyattaqullaha, na wamche Allah. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah, ndicho Allah alichokisema. Wale ambao walioacha vizazi madhaifu, basi wao wamche Allah, bila shaka Allah atalisimamia jambo lao. Ama kufanya jitihada ya kuandaa mazingira halikatazi, ila kule kusema kwamba mimi napambana ili watoto wangu wawe katika hali hii, wawe hii, wasiwe maskini, wasiwe hivi na hivi, halikuwa fundisho chochote katika dini. Na unajitoa kufanya juhudi ambayo ilitakikana ukinai kwa kile ulichokipata, huku ni kumdhania Allah azza wa jalla dhana mbaya, na pia kuona kwamba Allah haruzuku hawa watoto isipokuwa kwa juhudi zako, naye ni katika makosa. Anasema nasalullah an yu'idhana wa iyyakum min al-asbab allati tahulu duna al-qana'a, tunamwomba Allah tukinge sisi na nyinyi sababu ambazo zenye kuzuia qanaa. Wallahu a'lam.